بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
المعتقد الصحيح الواجب على كل مسلم اعتقاده، itikadi sahihi ambapo ni lazima kwa kila Muislamu kuitakidi itikadi hiyo. Hadhi risala li fadilati Sheikh Abdussalam al-Barjis ibn Nasir al-Abd al-Karim rahimahullahu ta'ala. المعتقد الصحيح الواجب على كل مسلم اعتقاده. قال رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فإن اعتقاد أهل السنة والجماعة هو الدين الحق الذي يجب على كل مسلم أن يعتقده، إذ هو اعتقاد رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام رضي الله عنهم. Itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa ndiyo dini ya haki. Fa inna i'tiqada ahli sunnati wal jamaa huwa ad-dinu al-haq, itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa ndiyo dini ya haki, alladhi yajibu ala kulli muslimin an ya'taqidahu, ambao ni lazima kila Muislamu aitakidi itikadi hiyo. Idh huwa i'tiqadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sahabatihi alkiram radhiyallahu anhum, kwani hiyo ndiyo itikadi ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na ndiyo itikadi ya masahaba wake watukufu radhiyallahu anhum. Manhaji ya Ahli Sunna wal Jamaa ndiyo manhaji ya mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa ndiyo itikadi ya mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Faman khalafahum fi dhalik, mwenye kuwa khalif masahaba katika itikadi hiyo, faqad arrada nafsahu li'iqabi llahi shadid wa maqtihi wa ghadabihi, mwenye kuwa khalif mtume na masahaba wake, huyu ameisababishia nafsi yake adhabu ya Allah kali na ghadhabu zake. Faman khalafahum fi dhalik faqad arrada nafsahu li'iqabi llahi ashadid wa maqtihi wa ghadabihi, na ghadhabu zake. Yaqulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam عن الفرق التي ستكون في أمته، وهي 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة وهي الجماعة. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitahadharisha vikundi hivi ambavyo vitakuwepo katika umati wake, navyo ni vikundi 73. Akaelezea katika hadithi al-iftiraq, mwisho akasema kulluha fi nnar illa wahida, vyote vitakuwa motoni isipokuwa kikundi kimoja, wa hiya aljamaa, nacho ni jamaa. Hiki ndicho kitakachosalimika na moto. Alhadith akhrajahu al-Imamu Ahmad wa Abu Daud min hadithi Muawiya, wa akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah wa Ibn Abi Asim min hadithi Anas. Qala wa wasafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hadhihi al-jamaa allati salimat min al-wa'id bin-nar, faqala man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi al-yawm. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifu hii jamaa ambayo imesalimika na makamio ya moto. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi al-yawm, jamaa ni wale ambao wako katika mfano wa nilivyo mimi hii leo na masahaba wangu. Jamaa ni wale ambao wanafuata manhaj na itikadi nilionao mimi hii leo na masahaba wangu. Akhrajahu al-Ajurri fi Sharia عن عبد الله بن عمرو، وأخرجه الطبري في الصغير، الطبراني في الصغير والأوسط من حديث أنس بن مالك. فهذا ضابط أهل السنة والجماعة. Hii ndio ضابط na qaida ahli sunna wal jamaa, mutamassikuna bisunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunnati khulafaihi rashidin. Ahlu sunna wal jamaa ni wenye kushikamana na sunna za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na sunna za makhalifa wake waongofu. Aadhuna ala dhalika bin nawajib, wenye kuziuma kwa magego sunna hizo. Ahlu sunna wal jamaa ni wenye kuziuma sunna hizo za mtume na makhalifa wake kwa magego. Walidha kanu alfirqata najia, ndio maana ahlusunna wamekuwa ni kikundi kitakachosalimika na moto. Fahum najuna minan nari yauma alqiyama, ahlusunna ni wenye kusalimika na moto siku ya Kiyama. Salimuna min albidai fi hadhihi dunya, ni wenye kusalimika na uzushi katika dunia hii. Wakanu alfirqata almansura, na watakuwa ni kikundi kitakachonusuriwa. Liqauli nabii saa sallam anhum la tazalu taifatun min ummati dhahirin hatta yatiyahum amru llahi wa hum dhahirun. Akhrajahu fi sahihain min hadithi al-Mughira ibn Shu'ba. La tazalu taifatun min ummati dhahirin, kitaendelea kikundi katika ummati wangu hali ya kuwa ni chenye kushinda, hata yatiyahum amrullahi wa hum dhahirun, mpaka liwajilie jambo la Allah la kiyama, wa hum dhahirun, na hali wao ni washindi. Wadhuhuru huna bimaana nasr, dhuhuri hapa ina maana nasr. Qala taala faayadna alladhina amanu ala aduwihim faasbahu dhahirin ay nasirin, tukawatia nguvu wale walioamini dhidi ya maadui wao wakawa ni wenye kushinda. Fakanu dhahirin ay nasirin, fadhuhur bimaana an-nasr. Waqala taala wa inna jundana lahumul ghalibun, kundi letu ni wenye ushindi. Fahum ghalibuna bisayfi wassinan au bilhujjati walburhan, hao ni washindi kwa upanga na silaha au kwa hoja na dalili. Kwa zote zote ni ghalibun. Wa hum firqatun wahida la tataaddadu, na hao ahlusunna wal jamaa ni kikundi kimoja, si vikundi vingi. Ahlusunna wal jamaa ni kikundi kimoja, la tataaddadu, si vikundi vingi. Jamaatun wahida la jamaat, wa tariqun wahidun la asharat. Sheikh Rabi ibn Hadi Al-Madkhali matahu Allahu bisiha ametunga risala hiyo, jamaatun wahida la asharat, jamaa ni moja tu, hakuna mbili wala kumi. Wa tariqun wahid, jamaatun wahida ni kundi moja peke yake la ahlus sunna wal jamaa. Idhan wa hum firqatun wahida la tataaddadu walidha summu bil jamaa, ndio maana wameitwa jamaa, sababu ni kundi moja peke yake, si makundi mengi. Ahlus sunna wal jamaa ni kundi moja tu. Qala taala famadha ba'da alhaqi illa aldhalal, hakuna baada ya haki isipokuwa upotevu. Kwa kama mtu hayuko katika jamaa hii, hayuko katika haki. Kama hayuko katika jamaa hii ni kwamba yuko katika batil, hata akidai kwamba ni katika ahlusunna wal jamaa, lakini yuko katika batil, sababu jamaa ni moja tu. Qala walaysa lahum ismun yu'rafuna bihi siwa alislami wassunna. Ahlusunna wal jamaa hawana jina ambalo wanajulikana kwa jina hilo isipokuwa Uislamu na sunna. Wama dalla alayhima min alalfadh, na matamshi mengine yanayofahamisha Uislamu na sunna. Wama dalla alayhima min alalfadh, na matamshi mengine ambayo yanafahamisha juu ya Uislamu na sunna. Qala al-Imamu Malik rahimahullah, ahlu sunna laysa lahum laqabun yu'rafuna bihi La jahmiyun wala qadariyun wala rafidhi. Ahlusunna hawana lakabu ambayo wanajulikana kwa lakabu hiyo, si jahmi wala qadari wala rafidhi. Wasuila rahimahullah alimamu Malik ani sunna faqala ma lasma lahu siwa sunna, ile ambayo haina jina nyingine isipokuwa sunna. Yani anna ahla sunna laysa lahum ismun yunsabuna ilayhi siwaha, ahlu sunna hawana jina ambalo wananasibishwa nalo isipokuwa sunna, ahlu sunna wal jamaa. Lakini vikundi vingine vyote vinanasibishwa na yule mkubwa wao na ubaya wao na itikadi zao potofu. Lakini ahlu sunna wananasibishwa na sunna, wananasibishwa na jamaa ya haki. Wa aqidatu salafi as-salih uniya bitawthiqiha wa bayani adillatiha wa sharhiha jamaatun min al-a'immati al-kibar. Wa aqidatu salafi as-salih, itikadi hii ya salafu salih, uniya bitawthiqiha, wameitilia umuhimu kuithibitisha akida hiyo, wa bayani adillatiha, na kuweka wazi dalili zake, wa sharhiha, na kuziweka wazi na kuzibainisha. Jamaatun min al-a'immati al-kibar, kundi la maimamu wakubwa wamebainisha dalili zake, fi musannafatin kathira, katika vitabu vingi, istiqlalan wa dhimna, vitabu pekee na pia kwa kujumlisha na kuingiza ndani yake itikadi hii na dalili hizi. Minha almuallafatu almawsuma bisunna ay almu'taqad, vitabu vilivyotungwa na kutiwa alama ya sunna ay almu'taqad, wa hiya tarbu ala 250 muallafan, zinafikia vitabu 250. Minha as-sunna libni Abi Shayba, was-sunna li Ahmad ibn Hanbal, was-sunna libni Abi Asim, was-sunna li Abdillah ibn Ahmad, was-sunna lil-Khallal, was-sunna li Ahmad ibn al-Furat Abi Mas'ud ar-Razi, was-sunna li Asad ibn Musa, والسنة لابن القاسم صاحب مالك، والسنة لمحمد بن سلام البيكندي، والصفات والرد على الجهمية لنعيم بن حماد، والسنة للأثرم، والسنة لحرب بن إسماعيل الكرماني، والسنة لابن أبي حاتم، والسنة لابن أبي الدنيا، والسنة لابن جرير الطبري، والتبصير في معالم الدين لابن جرير أيضا، والسنة للطبراني، والسنة لأبي الشيخ الأصبهاني، والسنة لأبي القاسم اللالكائي، والسنة لمحمد بن نصر المروزي. Hivi vyote ni vitabu vya aqida, aqidati ahli sunna wal jamaa. Wa aqidatu salafi ashabi alhadith lisabuni, والإبانة لابن بطة، والتوحيد لابن خزيمة، والتوحيد لابن مندى، والإيمان لابن أبي شيبة، والإيمان لأبي عبيد القاسم بن سلام، وشرح السنة للمزني صاحب الشافعي، وشرح مذاهب أهل السنة لابن شاهين، والسنة المسمى بالحجة في بيان المحجة، وشرح عقيدة أهل السنة لقوام السنة أبي القاسم التيمي الأصبهاني، وأصول السنة لأبي عبد الله بن أبي زمنين، والشريعة للآجري، واعتقاد أهل السنة لأبي بكر الإسماعيلي، والسنة للبربهاري، والإيمان لابن مندى، والإيمان للعدني، والعرش لمحمد بن أبي شيبة، والقدر لابن وهب، والقدر لأبي داود، والرؤيا والصفات والنزول للدارقطني، ورسالة السجزي إلى أهل زبيد لأبي نصر السجزي. كذلك وجواب أهل دمشق في الصفات للخطيب البغدادي، والسنة لأحمد الأصفهاني المعروف بالعسال، والسنة ليعقوب الفسوي، والسنة للقصاب، أصول السنة لأبي بكر عبد الله بن الزبير الحميدي، والسنة لحنبل بن إسحاق، Wal usulu li Abi Amr at-Talamanki wa ghairiha kathirun kathirun. Vitabu vya aqida vilivyotungwa na maulamaa wa sunna ni vingi. Qala wa hadha kutub man jaa ba'da haulai min ahli sunna, hivi ni vitabu vya waliokuja baada ya hawa. Wa hadha kutubu man jaa ba'da haulai min ahli sunna ka kutubi Ibn Abd al-Barri wa Abd al-Ghani al-Maqdisi wa Ibn Qudama al-Maqdisi wa Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim والذهبي وابن كثير ومحمد بن عبد الوهاب وغيرهم. Fiha bayanu almu'taqadi sahih, katika vitabu hivi kuna bayana na uwazi wa itikadi hii sahihi, walihtijaju lahu, na kuitolea hoja na dalili mbalimbali, wa kashfu shubuhati ahli alahwa, na kubainisha shubha za watu wa bid'a. Vitabu hivi vinaelezea hoja na dalili za itikadi hii sahihi ya Mtume na masahaba wake. Pia vitabu hivi vinabainisha shubha za watu wa bid'a. Qala wa nahnu nadhkuru jumalan min i'tiqadi haulai safwa ala wajhi al-ikhtisar, sisi tutataja jumla katika itikadi za hawa watu safi, watu wema, kwa njia ya ufupisho. Wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Huu ni muqaddima wa Sheikh Barjas rahimahullahu ta'ala, akielezea vitabu vingi vilivyotungwa na aimmatu ahli sunnati wal jamaa almutaqaddimin walmutaakhirin kuhusu swala hili zima la itikadi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake watukufu. Darsa ijayo tutaanza kuelezea itikadi hiyo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake katika tauhidi rububiyya.
Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.